Uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Kwanza kabisa ningependa ujue jinsi gani nimejibrand before. Nilikuwa nikifanya mziki wangu, nilikuwa siwezi kutoa nyimbo mara kwa mara, ila kuna wasanii wachache duniani walikuja wakaribu jinsi ya ile gap range ya kutoa mziki. Mziki unahitaji uwe na thamani kidogo. Thamani ya mziki inapanda vipi? Thamani ya mziki inapanda kwa kuhit na kukaa muda mrefu. Umeelewa? Kukaa muda mrefu na kusikilizwa na kupendwa. Umeelewa? It means kwamba fikra yangu na kipaji ambacho niko nacho, mziki wangu unaweza ukafika mbali kwa kukaa muda mrefu katika chart. Umeelewa? La pili, sio sawa kutoa nyimbo wakati ukiona watu wameshaanza kuizoea nyimbo ambao wamerelease sasa hivi, alafu labda useme in 2 weeks utoe nyimbo nyingine. It means kwamba tayari unawafrustrate watu kwa sababu tayari walishaanza kupenda ile ya mwanzo. Ukitoa nyingine wanaachana na ile, wanapenda nyingine. Umeelewa? Sasa kama wewe mtu mmoja unaua bidhaa yako ambayo umeintroduce sokoni. Kwa mfano, leo ninatoa simu ya aina ya Alikiba. Mimi brand yangu inaitwa Kings. Kings wametoa simu inaitwa Alikiba. Sawa? Alafu ukiwa na hiyo simu ya Alikiba, yani wewe ndio hatari yani hapa mjini yani. Sikufichi. Alafu sasa watu wananunua. Wale watu ambao watakaoonekana kuwa hatari, mimi nikiwa na simu ya Alikiba na kuwa mbaya sio masiara. Yaani ndio naogopeka, nina heshima. Alafu in 2 weeks unatoa simu nyingine tena unaanza kuambia kwamba bwana, hii brand ya Kings Music wametoa tena simu nyingine inaitwa Chidi. Ha? Sasa mtu anaanza kufikiria ile kuwaje tena? Unataka kununua juzi tu simu ya nini, leo vuruga na hii hapa sasa hela. Umeelewa? Kwa hivyo kwanza kabisa unajifilisisha wewe mwenyewe. Alafu vile vile watu wanakuzoea, wanakuwa hata ukitoa nyimbo uonekani mpya. Umeelewa? Kwa hivyo talent na hiyo duration ya time ya kuacha ina matter. Sio kwa sababu sifanyi tu mziki kutoa kila kitu back to back. Naweza kufanya, na nikifanya hivyo utaniambia naita fujo. Naweza mimi kufanya kwa sababu na nyimbo 62 nilisema. Zote ziko store. Nachagua. Alafu vile vile zinaongezeka. Tuchukue swali la mwisho.
Swali la mwisho mzee kuja.
Huko sasa hivi kwa sababu tulitoa hapa katikati. Dada gani? Mwanamke sasa hivi.
Mimi swali langu ni hivi. Wewe ni msanii mkubwa. Sasa hivi kuna mkanganyiko wa ugomvi kati wa kuonekana kama kuna ugomvi kati ya timu Kiba na timu Mondi. Ili Watanzania waamini kwamba we hauna ugomvi na timu Mondi, utawaelewesha vipi au wakuamini kwamba sasa hivi wewe hauna ugomvi na mnaishi kwa amani?
Sina. Jina lako nani?
Regina.
Si nimepokea penseli hapo hujaona? Hatuna ugomvi.
Yaani hapo unaposema hivi umepokea penseli, inamaanisha kwamba ile kauli uliongea hivi mtu akikuibia penseli ilipotea. Kwa hiyo walikuibia, kuna kitu, kuna pale inaonyesha kuna kitu ambacho.